Shalom shalom, mtu wa Mungu. Hii ni sehemu ya tatu ya maelezo ambayo nilikuwa natoa kuhusu namna ya kushinda dhambi. Namna ya kushinda dhambi. Mtu wa Mungu, nikukumbushe kwamba unakuwa na unaweza, yani wewe sio kwamba ulizaliwa ili ufanye dhambi au wewe unatamani kufanya dhambi, ila unajikuta unatendeshwa dhambi pasipo kujua au kwa kujua na mifumo iliyopo ya dunia hii inayokufanya wewe ufanye dhambi. Ila wewe mwenyewe kwa asili yako wewe hupendi dhambi. Sasa ngoja nikupe mifumo kadhaa ambayo inasababisha unafanya dhambi, hasa ya zinaa. Kuna mifumo ya kutazama movie au series ambazo mle ndani kuna clip zinazoonesha watu wanazini au wanaenda kufanya hilo tendo. Hizo zinaacha picha ya fikra ambayo wengine baadaye wanaota anazini na mtu ambaye anamjua wasimjua au hata na wanyama. Kwa picha za ngono, pornographies pamoja na movies au series ambazo zinaambatana na kuzini, hizo huwa zinafundisha, zinamtendesha mtu azini kuanzia kwenye fikra. Kuna siku nitakuja kuelezea kwamba kinachozini sio maumbile ya mke au mume, sio maumbile ya mwanaume au mwanamke, ila ni fikra zako. Na ndio maana kinachozurika ni fikra za mtu. Ndio maana fikra za mtu huwa zinauliwa kwanza. Yaani mtu anapomtongoza mtu huwa anamshawishi kwenye fikra kabla ya kwenye maumbile yake. Kwa hiyo maumbile yanakamilisha ambacho tayari fikra zake zimeshatendeshwa. Ndio maana Yesu alisema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani moyoni mwake amekwisha kuzini naye. Sio kwenye maumbile, kwenye fikra zake. Kwa hiyo series, sawa, mtu wa Mungu, series, mipira hii, sawa, picha za ngono, picha za uchi, unashinda kwenye mitandao, hicho kitu, huo mfumo utakufanya wewe uje ufanye kile unachokitazama au kukisikiliza. Hata hizi nyimbo za kina Marioo, Bia Tamu, akina Diamond wanaimba nyimbo za kuchochea ngono, sawa, akina Zuchu hawa, hani hani si hani, manyimbo ya ajabu ambayo yanachochea fikra za mtu zifikirie zinaa. Sasa ukijiepusha, ndio maana Yesu alisema jitengeni, sawa, jitengeni. Ukijitenga ukawa mtu wa kuomba, kutafakari na kukwepa hiyo mifumo, kwa vyovyote vile utasafishika na utaanza kuishi kama ulivyotakiwa kuwa. Ndio maana Yesu hutamkuta kwenye mpira. Yesu hakufuzulia mambo ya starehe. Na ukisoma ile Luka 4 utaona Yesu alipandishwa kwenye kinara akaonyeshwa starehe zote za dunia, ikiwemo mamipira haya, movie series, wanawake wazuri na nini, lakini alijitenga. Alikuwa na muda mwingi wa kukaa hemani, lakini pia alikuwa na muda wa kujitenga kuomba na kutafakari jinsi alivyotakiwa kuwa. Ndio maana alishinda hizi dhambi. Kuna watu wanapinga sana, mpira hauna shida, mpira unakupotezea muda, kwanza uzalishi, series zinakupotezea muda, zinakutendesha dhambi ambayo wewe usingependa kuifanya. Ukijaribu kushinda haya mambo, utakuwa umesogea sana kwenye kuwa ulivyotakiwa kuwa. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki.